What?
Do it.
What?
Do it. Transfer the egg to mom's belly.
Oh, let me tell you, Morgan, when we are having kids, when we're deciding let's have kids, you're not having.
Advice mingi kata hii kitu.
Ni ukweli.
We guys, Diana B na Bahati wameshindwa venye watajibu mtoto swali. Hebu watch hii video kwanza ndo nikuambie ni nini inaendelea.
I have a question. If a baby comes from the father's egg, how does it transfer to mom's belly? Daddy, tell us. Daddy, I was born 1 year before Majesty and 5 years before Malaika, and I've never seen you do it. Tell me why.
Yes, tell us.
Do what?
Do it.
What?
Do it. Transfer the egg to mom's belly.
Yes, transfer with it.
How?
Transfer. I heard you're getting another baby soon. I want.
So guys, sijui kama ushawahi ulizwa swali na mtoto ukashindwa venye utamjibu, hao haswa hawa watoto wa 2020 hawa corona. So guys, kuna hii video ya Diana B imekuwa inatembea sana pale kwa mtandao ya Bahati na bibi yake wakiwa wamepeleka family out. So wakiwa wanapeleka family out, kuna swali ameulizwa na mtoto pale, na mtoto anataka majibu na wanataka kuona theory. Wanataka kuona practical, wanataka kuona venye ita happen. So what happened guys ni kwamba kumbe kuna Bahati na Diana wali have a conversation pale kwa nyumba enye wao kuwa wanajua kumbe watoto wamesneak na wanasikiliza. Na hiyo conversation yenyewe ilikuwa ni Diana alikuwa na demand kwa Bahati, anasema nini? Anataka mtoto mwingine. Mnakumbuka juzi juzi tu Diana alikuwa anasema anataka break, anataka ku break up with Bahati, aende ajikalishe, at least apumzike, unaona? So kumbe baada ya hiyo Diana aliambia nani? Ali request Bahati, ama walikuwa kwa mzungumzo akiambia Bahati anataka mtoto mwingine kwa sababu when akikuwa pregnant at least huwa anapumzika, asumbuliwi, unaona? So kumbe watoto walikuwa wanasikiliza hiyo story, na juzi jana wakiwa wanapelekwa kukula mahali ndio wakaamua kuuliza hiyo swali, wakaambia baba yao, tulisikia kwamba unataka kufanya nini? Kufanya kuongeza mtoto mwingine, so we want to see how you transfer the eggs. We want to see, tunataka tuone hivi life venye wewe huwa una transfer the egg kwa tumbo ya nani? Kwa tumbo ya mama. Kwa tumbo ya mama jamani. Wewe ushaulizwa na mtoto swali ukashindwa kumjibu kama venye Bahati umejipata stranded. Kidogo kidogo hivi wakaenda wakakutana na kina Morgan na kina nani, na Morgan hawakukuwa kwa hiyo conversation. So Bahati akakuwa zile za ati sijui hiyo gari imejaa nini nini sijui nini. Nataka usikize hiyo video ya Morgan mwenyewe akielezea Bahati, akiongea na hiyo conversation yani ya watoto na wazazi. Akielezea Bahati venye kwani una regret. Bahati yenyewe akasema yeye ana regret kuzaa watoto wengi, na ndio maana hata saizi hataki kuongeza mtoto mwingine, lakini Diana anataka kuongezea mtoto. Na wakati anaambia Morgan eti kwamba ana regret, Morgan ako zile za wewe si ulikuwa una enjoy na Diana ndo mkatuzaa.
Hapa ungekuwa unakota fare, ungekuwa tajiri.
Hebu ona.
Ai, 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 na wewe bado sijaonyesha wewe.
What kind of nini is this? Huh?
Ai.
Hebu onyeshe huko nyuma vile kumejaa.
Eh, conductor anaitisha pesa hapa. Heaven.
Guys, why are we many in this family?
Malaika.
Why are we many?
So like the way sisi, like teenagers, the biggest fear is having kids, and the way parents just have kids and it's so normal to them. Like nyinyi, when you sit down with your wife and decide to have kids, doesn't the thought of just having like a complete human being living off of you for 18 years, 18 years worth of responsibility, doesn't it make you like feel otherwise? Juu now mi nikifikiria hivyo, nikifikiria ati nikiwa na mtoto and then that responsibility for 18 years, somebody living off of you for 18 years, and then ai nafanya tu nisikie otherwise.
Ukifikiria vile unafaa kulea mtoto for 18 years.
Na vile mimi nataka
Na vile hapo kina mom na dad
Ati muoni?
I want to have 3 kids. I love babies. I love kids. I want to have 10.
we be
Me, I want to have What is the one who said?
Mama, you know, heavy.
you have to
Heavy.
Amalaika, you want?
become a dog.
I think is the one who said she doesn't want any kids. I said I don't want any husband.
Ati you want 10. 10.
Eh?
Aye, but you want to have 10 kids.
10 kids.
With who?
Become a dog.
But
You want to be a dog.
You want to be a dog.
Eh.
Eh? Mara mama, you want to be single and adapting. Mara you want 10 kids.
But guys, let me tell you, under the age sasa tunaenda church, We are not even fitting this car.
Mara you don't want a husband.
Please, please, when you grow up, please budget. Have kids according to your budget. Because right now, I should have a van of taking you to church. Hakuna gari inatoshea. Nikiwapeleka holiday, saa hii nimepiga hesabu ya kuwapeleka holiday. Holiday tu ya December peke yake inakuja almost 3 million.
Yeah.
Bwana. Lakini
Majesty, how many kids do you
Sasa now do you want to say you're regretting?
Eh?
want to have?
Are you saying you're regretting?
Somehow.
Eh?
Lakini sasa wewe na bibi yako ndio mlijibamba.
Huh?
Did we force you?
Eh?
Did we force you?
So let me tell you, Morgan, when we are having kids, when we're deciding let's have kids, we're not having that thing of, wow, they're going to live off us for 18 years. No, it's God's timing. When they come,
Ah, wewe acha advice mingi, kata hii kitu.
ni ukweli.
Acha advice mingi. Happy Sunday guys from the Bahatis.
Guys, tell everybody happy Sunday. Happy Sunday.
Happy
Wewe ulikuwa una enjoy, you are enjoying yourself. So sisi hiyo ituhusu. Sisi haituhusu. Yawa. Mi nakumbukanga wakati wetu kuna si tuliishingi tu kujua, sijui kama wewe, mimi nilishingi tu kujua mtoto ananunuliwanga, ati sijui anaendanga kununuliwa, na nilikuja kurealize mtoto anazaliwa when I'm grown up, nimekuwa mkubwa, nimekuwa mubaba mkubwa, yani niko huko sijui class 6 ndo nikakuja kujua kuna kitu inaitwa fertilization nini nini, ndo nikakuja kujua hiyo story. Lakini watoto wa saizi, mtoto amezaliwa hata hajaenda shule ashajua, na huwezi mconvince na huwezi mdanganya. This is generation nyingine hatari. So Bahati ameshindwa nda explain hao watoto waje because they need to see. Yani wamesisitiza, watu walikuwa wanadhani ati oh, mara ni script maybe ni Bahati amewaambia waseme hivyo, but ukiangalia statement yao watoto wako very confident na kitu wanasema na wanataka result. We ulijua ukiwa miaka ngapi kwamba watoto wanunuliwangi? Wewe ulijua ukiwa miaka ngapi? Wewe ushaulizwa swali gani na mtoto wako ama mtoto wa jirani ama mtoto wa nisi wako ama katoto kenyu kadogo ukashindwa kumjibu? Hey, hii ni ngori.